Tunakwenda kwenye local election, kwenye local government election miezi 4 ijayo. Hatujui kanuni. Sisi ni players. Wanaojua ni serikali na Chama cha Mapinduzi. Wanahodhi kila process, wanahodhi kila kitu. Hivi mmeshindwa nini kuwashirikisha wadau katika hizi process? Unakwenda kwenye chaguzi, hujui kanuni zitatoka lini, zikitoka zitatoka na nini. Wanaotengeneza ni wao wao, wanaosimamia ni wao wao, wanakwenda kuchezesha ni wao wao. Miezi 4 katika uchaguzi wa serikali za mitaa, chama ambacho kitajizatiti kusimamisha wagombea, kuna wagombea almost 400,000 nchi nzima. Hawa watu tunawaandaaje? Katika muda upi? Katika mazingira haya ya kisiasa? Kwa ushirikishwaji katika hizi processes. Kwa mfano, sisi tulitoa mapendekezo muhimu sana kupitia mazungumzo yetu ya maridhiano, tukisema jamani, kama sehemu ya wadau muhimu katika election process katika taifa, vyama vya siasa kuwa na uwakilishi kwenye tume ya uchaguzi, hata kama sio kama full commissioners, angalau kama observers, kuweza kujua na kuchungulia zile process katika tume. Tume ina ambayo sisi kama wachezaji, kama state, kama wadau, hatujui ballot boxes zinaagizwa kutoka wapi, hatujui kura zinaagizwa kutoka wapi. Uchaguzi uliopita kuna kura zimeprintiwa nje ya nchi, kuna kura zimeprintiwa kwa maprinters wa Dar es Salaam ambazo zimekwenda kuwa stuffed kwenye mabox. Tumeona kwa macho. Hatushirikishwi katika tume inapata wapi vifaa vyake. Mifumo ya tehama inayotumiwa na tume kutali, kutransmit matokeo inatoka nchi gani? Tuna access gani ya kujua hiyo mifumo kama wadau muhimu? Hakuna vitu kama hivyo, na vyote hivi tulidiscuss kwenye maridhiano. Sasa tukija kuangalia hizi changes zinazotolewa hapa ni cosmetic, hazijaweza kutibu majeraha yaliyokuwepo. Na rais anatoka na makauli nzuri nzuri, tutakuwa na tume huru, tutakuwa na uchaguzi huru, well and good. Hata Magufuli alisema hivyo. Mheshimiwa Kinana naye amesema tutakuwa na uchaguzi huru. Viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi wanasema tutakuwa na uchaguzi huru. Tunashukuru kwa hiyo matamko ya matumaini, lakini once bitten twice shy. Je, kweli mifumo yetu inaakisi hivyo? Je, wale watendaji kule chini, eh? Leo tunasema tuna tume huru. Tume huru inaundwa at the national level. Tumeona matangazo ya uandikishaji wa piga kura. Ile management yote ya voters registration inafanyika na local government officials. Mnategemea reforms gani? Alafu mnasema hapa kuna tumeachieve kitu. Mimi ninachosema hatuja achieve fundamental change ambazo zitatusaidia kupata uchaguzi ambao angalau utakuwa ni credible. Lakini muda upo, kama kuna utashi wa kisiasa, muda upo. Mheshimiwa Deus, niishie hapo kwa sasa. Kama baadaye tutapata nafasi nitaongeza, lakini nisema as a foundation nilizungumze hilo. Asante.
Nashukuru sana.